ELMVALE Agency. Namba yao inaanza na 0722 35 na ingine inaanza na 0718 30 alafu 33 mwisho. Sawa, hiyo ni the original ELMVALE Agency. Hiyo unaona hiyo namba hiyo ndio ELMVALE Agency. So ukipiga utapata the official office, the ELMVALE Agency. Official office iko pale hivyo Westlands. Yeah, I think hii video nilichukuanga hapo hivyo kama watu wanafanya nini, wanafanya ma interview. Yeah, na wengine wakitravel. Hiyo video unaona hiyo video nilichukuanga wanafanya ma interview.
Unaona pale wale wana register pale hivyo, hiyo ni registration place, wana register.
Alafu pia kuna hizo mani, kuna hizo ma video za no, not tattoo allowed, ni vitu kama hizo unashika. Yeah, hiyo video nilichukua in the original office. So nani hapa hivi Gulf ashaigongwa kabisa, ukagongwa like ukafeel tu yenyewe pain, ile uchungu wa kuibiwa pesa na agent, unaona ile uchungu yenye umeuza shamba, mzazi ameuza shamba, mzazi ameuza ng'ombe, mzazi amekopea pesa kwa chama, alafu agent from nowhere unampatia, unamtrust ama umempata online anakukon. Man, it's very, very, very sad kitu kama hiyo ifanyikie, na wengi wamefanyikiwa. Hata kama ulikuwa Gulf before ama hujawahi kwa Gulf ama ulikuwa ama hata sai huko, maybe ulifanyiwa siku moja. Unajua kila mtu kama Gulf kuna wale yani 99% wamegongwa kwanza ndio wakapata kazi legit. Si ni kweli guys? Either uligongwa kwa medical, either uligongwa online. Unaona? Yeah, lazima ndo ukuje ndio vitu zikuwe true kwako, ama ulingoja sana ukangoja data ukagombanisha agent ndio ukapata vitu kitu yako. Like for example, ulikuwa umekuwa cleaner but agent akakubring mjengo ila alikupeleka but bado amekoni hiyo, si ni kweli? Ulikuwa ume apply security, agent akakubring cleaner, bado amekon, si ni kweli? Because the work that you wanted si ile yenye you guys agreed, si ndio? So kuna jamaa hapa hivi online anatumia jina ELMVALE Agency. Kuna jamaa hapa online Facebook na TikTok anatumia jina ELMVALE Agency. Mama Star pale hivyo, kama unajua Mama Star ELMVALE Agency wa pale hivyo Westlands, analalamika sana, analalamika sana, amesema huyu jamaa tumreport. Hiyo si anaibia watu kulingana na jina yake. Unaona jamaa, unaona huyo jamaa, unaona huyo jamaa? Hiyo. Hiyo, that's not ELMVALE Agency. Huyo vile nimekuambia, huyu FB ELMVALE Agency hawako FB. Wamesema wako TikTok na Instagram. So this is the TikTok account ya ELMVALE Agency. This one, unaona hiyo ni TikTok ya ELMVALE Agency, the original ELMVALE Agency. Namba yao inaanza na 0722 35 na ingine inaanza na 0718 30 alafu 33 mwisho. Sawa, hiyo ni the original ELMVALE Agency. Hiyo unaona hiyo namba hiyo ndio ELMVALE Agency. So ukipiga utapata the official office, the ELMVALE Agency. Official office iko pale hivyo Westlands. Yeah, I think hii video nilichukuanga hapo hivyo kama watu wanafanya nini, wanafanya ma interview. Yeah, na wengine wakitravel. Hiyo video unaona hiyo video nilichukuanga wanafanya ma interview.
Unaona pale wale wana register pale hivyo, hiyo ni registration place, wana register
Alafu pia kuna hizo mani, kuna hizo ma video za no, not tattoo allowed, ni vitu kama hizo unashika. Yeah, hiyo video nilichukua in the original office. So ukitaka ELMVALE Agency either way, but me on my side naonanga ili uende kwa ofisi vizuri ndio ikuwe rahisi. But mtu asikone upande ya mtu asikone mtu asitry kukon upande ya FB.
agent. Sasa ni kwa agent, hii ndio agent na wasa wamekam interview, want show wamekam interview.
FB ELMVALE Agency hawako. Sawa, FB ELMVALE Agency hawako kabisa. Hizo ndio the two account za ELMVALE Agency. Wako Instagram na wako TikTok. Hiyo nimeconfirm na wao na wakaniambia hii ni yetu, hii ya TikTok ni yetu na hii ya Instagram ni yetu. But hizo zingine hizo, mwana hizo zingine hizo na anyway hawako FB. Kwanza FB wali hack, FB kwanza wali hack. Huyo jamaa anakulia. Hata ukiangalia pale hivyo juu vizuri, ukiangalia pale juu vizuri, hiyo nini? Hiyo namba, hizo namba si zao, si zao kabisa. But hebu unaenda Instagram uone namba yao 0718 na 0722. Enda pia TikTok ya account yao wako na sai wako na wanaelekea 20,000 kwa maana ni account mpya. Wanaelekea 20K. Yeah. Wakifungua Facebook nitarudi hapa kuambia jina yao ni gani ya FB, kwa maana it's a true and transparent agency. So guys, lazima tuchanuane guys man. After confirm hizo ndio ELMVALE Agency. Yeah.
Esther anasema kwamba now they have a lot of works, they have a lot of people, they don't have time for posting jobs on Facebook. If uko pale hivyo, if uko hapo hivyo online, hiyo ELMVALE Agency, kwa maana you guys, Esther your letter, hatujawahi rudishia Esther shukrani. Hata hujui Esther hata utaimrudishia shukrani lini, kwa maana for real Esther from ELMVALE Agency amesaidia watu wengi sana, siwezi danganya. And shukrani yako kwake sijui itakuwa nini, kwa maana ukisema umpatie milioni 1, you know very very well huwezi mpatia. Ukisema umpatie 500,000 huwezi mpatia, right? And the thanks that you can just give that woman ni ku report this guy pale social media. You report him, and also kando na kureport, uenda pale social media, right? Akijaribu kukuweka kazi, andika hapo hivyo, flood that account na you are fake, this is not an emergency. Ndio ule mtu ako pale hivyo mwenye hajawahi jua emergency ama agent legit hiyo aweze kufanya nini, aweze kujua. Let nobody be conned in the name of ELMVALE Agency. We guys all know that ELMVALE Agency is a straight and fair agent, si ndio kweli? Ile agent, hata kama no matter how much they have your money na kazi ya kuja, they give you your money back, right? Unaponga check, enda pale Family Bank pale uliweka, uchukue check yako. Na kama kazi hakuna, hakuna, unaambiwa kazi hakuna. Na kama iko iko, kama ni ya free ni ya free, kama ni ya do ni ya do, kama kazi ni ya 30K ni ya 30K, kama ni 150 150K, there's no going back. Hawaangalii ati wewe ni mdogo ama mkubwa. Kazi they are always fair kwa everybody. Na pale kuna connection ni vile unapasa interview na the way unaenda. Yeah, that's it. So guys, kama uko pale hivyo, let's avoid our macon agent kuibia watu in the name of the truth agent, si ndio? Mtu ameuza mashamba yake, ameuza nyumba yake, ameuza electronics zake kwa nyumba, mzazi manzama mtu, yani you guys don't know vile watu watesekanga, si ni kweli? So guys, mimi naomba tu for the love of ELMVALE Agency, guys, enda pale Facebook, hiyo account unaona hiyo account hiyo, hiyo account hiyo, enda pale Facebook, hiyo account hiyo, report it, ama type pale, type pale, type, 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 fake, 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 fake. ELMVALE Agency nao hawana kazi. Huo jamaa anapeleka watu hadi Germany. Esther ana kazi za Germany. ELMVALE Agency haina makazi kazi za nini? Kazi za States, USA nini? Hana hizo kazi. So jamaa aliaka account yake na ndio wako in process ya kumtafuta. Na let me tell you my friend, ile siku utapatikana mtu wangu. Ule siku utapatikana na umeweza kupata bro. Manze, na najua hii nimekutaga hapo hivyo ile emergency fake hiyo. Ile siku Esther kupata wewe, utafinywa vibaya sana kwambia. I'm telling you the real shit. You've been conning people through ELMVALE Agency. You've been conning people through ELMVALE Agency. People have been calling you. Now everything ni huyu jamani kama anajua ELMVALE vizuri. Ni mtu mwenye andako hiyo ofisi anajua vizuri kazi gani na gani iko. Anajua vizuri, anajua hadi registration ni how much, anakuandikia hapo registration 3000, sijui CV 700, lakini ukimtumia pesa hivi imeenda. People have been complaining a lot kwa hiyo ofisi ya ELMVALE Agency. Wanatumia mtu pesa online. Na pia kama pia ukapo pia manze, pia ni mjinga aje. Hii Kenya saa hii unatumiaje mtu pesa online kama hujaona ofisi yake? Unatumiaje agent pesa online kama haujaona kazi ama hujaona interview? How? How? Huh? Unaibua ati tuma pesa medical, pesa tuma pesa medical. Oh, pesa medical hata haujaona hospitali. You're just sending money. Pia hata wa Kenya pia sometimes manze tukuwe wajanja. Before mtu akikuwa kwa con, when the deal is too good, think twice. When the deal is too good, think twice manze. Kwanza ambaye tu unakoniwa 150K yote tu hivi inaenda hivyo. Hata kama sasa jaribu kwamba mtu 300, uone kama atakupatia easily. Lazima kuulize. Lazima kwa accountable na pesa yake, unafanyia nini? Iko wapi evidence? Pia wakati unatoa pesa hata ni 100 kwa mfuko wako. Uliza unafanya nini? Iko wapi evidence? Unafanya nini? Kama it's your money, no one will force you to do it. Imagine wewe na ukubwa wako tu unachukua pesa, unauza shamba, unauza nyumba, unauza simu electronics ama unauza ng'ombe, ati alafu sasa unatumia mtu 150K, mtu haujai meet, mtu humjui, you're just sending money in the name of Elmvale Agency ni legit. ELMVALE Agency ni legit, but they are not on any social media platform. Yes. Lazima tuchanuane.
Kindly guys, enda pale hivyo, report it. Report it for the sake of Mama Esther. Yeah. And Mama Esther pale ulipo, thank you so much for always kusaidia vijana wa kuja kazi hapa hivi. Vijana manze hawananga otherwise level umewasaidia. Kuna wale mwenye maybe shukrani imekuwa ngumu kukupatia, maybe walikuja hapa 10 years, 5 years ago, hana namba yako direct kama kawaida. Unaona? Yeah. Hana namba yako direct, na pia kuna wale pia wamekuja kuombea shukrani, kwa maana wewe wanga uchuki na wase wako wa nini? Na wase wako wa kupeleka kazi. Yeah, mtu atafuza kampuni leo, akam kesho kwako umpe bado kazi, kwa maana these guys are your kids. Yeah. Unajua anybody ameletwa hapa hivi na Esther, ina maana we are under Esther. Yes, ndio mama yetu wanga by the way Esther. Very very genuine agent. Very very straightforward. And manze Esther siku zote manze. Yeah, siku zombo tote. God bless you so much. God bless so much for what you are doing, for the work that you've been doing for us. Tunashukuru manze na aweze kusaidia, God aweze kusaidia siku zote. Kazi iweze kuja through, kazi iweze kuja kila wakati. Yeah. Manze guys, kuja simchachos. Peace.